Karibu katika PMTV Habari. Hapa unapopaona ni kituo cha daladala cha simu 2000 mawasiliano. Tumekuja kuangalia ama kufanya tathmini ya kile ambacho kinaendelea katika kituo hiki takriban mwaka mmoja baada ya serikali kuwaondosha katika kile kituo cha rasmi cha basi cha simu 2000 watoa huduma wa hapo kituoni na kuwasogeza pembeni huku hapa hapa katika eneo la mawasiliano. Hivi sasa hilo eneo kama unavyoweza kuliona katika picha si eneo rasmi ambapo tunakwenda kusikiliza changamoto mbalimbali ambazo zina wakabili wafanyabiashara wa hapa pamoja na madereva wanaotoa huduma katika kituo hiki. Basi nyuma ya kamera yupo Director Freddy Libaba, mimi naitwa Juma Idi Bangla. Karibu uweze kuona kile ambacho kinaendelea katika kituo hiki cha basi cha simu 2000 jijini Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Kelvin George, ni mfanyabiashara hapa Simu 2000.
Kuna changamoto gani ambayo mnakabiliana nayo hapa?
Changamoto ambayo tunakabiliana nayo hapa sokoni kwetu ni masuala ya ujenzi. Baada ya kuwa soko letu limebomolewa, tukahamia huku chini na stendi kuwa imevunjwa pale juu, nadhani ndio changamoto kubwa ambayo tunayo hapa kwa sasa.
Pengine wewe unataka kuiambia nini serikali juu ya hilo?
Changamoto kubwa tulionayo ni kwamba toka stendi yetu kule juu imeondoka, biashara zetu kwa namna moja au nyingine zimeshuka. Biashara zimeshuka. Serikali ilituambia kwamba wanatuleta huku chini kwa muda, lakini baada ya hapo tutatengenezewa mazingira mazuri huku chini. Tukaambiwa tutatengenezewa soko jingine, jambo ambalo hadi sasa bado halijaanza kutekelezwa.
Mimi naitwa Miraji Rashid Hodari, naendesha gari ya Kinyerezi simu 2000, dereva mimi.
Hebu tuambie, mna muda mrefu mpo hapa, kero ya hapa ipoje baada ya kituo hiki kuambiwa mtakaa kwa muda?
Kero hapa ipo kero sababu parking zimekuwa ovyo ovyo, magari hayana stendi zao, kila mtu anapaki anavyotaka na hamna usalama. Hata mkiungana mpaka mpige simu kwa trafiki aje ni baadaye. Haina maana hapa tunajitawala. Madereva dada na makondakta anatawala hii eneo, hamna usalama wa kutosha. Umeelewa? Yaani hapa ni kama sehemu ya kihuni tu na kaakaa tu basi. Hamna stendi ya kueleweka. Tumewekwa tu hapa basi kama kuhifadhiwa. Hapa stendi tumeambiwa mwisho mwezi wa 8. Sasa tutasubiri mwezi wa 8 kama tuangalie itakuwaje. Zamani kuna Bunju, kuna Tegeta Nyuki, kuna nini, kuna Kinyerezi, kuna Kimanga, unaona kibao kimeandikwa. Leo hii abiria anatetemeka hapa wapi? Sio mawasiliano napajua mimi. Baba tuko sokoni tu polini. Tuko sokoni polini. Hakueleweki. Yaani tumetupwa huku tu basi. Si tumetoka kule TANESCO kule, tukaitwa mawasiliano hapo na Mheshimiwa Magufuli. Leo hii tunahamishwa tu hivi hivi tu kwenda huko kwenye vumbi huko. Yaani tumetupwa tu basi huko. Yaani tumetupwa. Na ushuru wanatoza vile vile serikali. Lakini stendi hamna, parking hamna. Abiria wanahangaika wapi gari wapi mpaka muelekeze bwana Mbagala iko pale, Gongo la Mboto iko pale, sijui Masaki iko pale. Abiria wanahangaika.